I say.
Ikaendelea, ikawa kitu keusi, ikaendelea kushuka, ikashuka, ikashuka, ikawa mwavuli.
Ikageuka kuwa mwamvuli tena.
Ikawa mwavuli kabisa.
Mhm.
Mwavuli mdogo ukashuka, ukashuka, ukaanguka hapo chini. Sasa pale watu wote walikuwa wanaangalia, wengine wakakimbia, wengine wakashangaa, wanasimama pembeni.
Mm.
Mwavuli wenyewe ulikuwa na kama nyota nyota kama hizi, yani michoro lakini kama ya nyota nyeupe nyeupe zinawakawaka.
Mm.
Nikaambiwa haya, wale wazee wa huko nje wakaambiwa sasa chukueni nyinyi au wafanyikazi wa nje sasa wale watano wachukue
Mm.
wampatie huyo mama.
Mhm.
Huyo mama mgonjwa sasa. Na mama akapewa, alipopewa akaambiwa hawa anajifunikia kama vile mtu njifunika mvua kwa mwavuli,
Mm. Mm.
njifunikia hivyo kwa muda wa siku 21.
Mm.
Basi mama akawa na akaambiwa aondoke aende nao, mwavuli ni wa kwake, aende nao tu alikotokea tu, aende nyumbani kwao. Watu wake sasa wao wanamfunikia hivyo siku 21.
Utaratibu huo wa kujifunika na huo mwamvuli wa ajabu ambao umeanguka hapo, alikuwa anatakiwa awe kila anapokaa awe amejifunika nao, au labda aliambiwa bwana, asubuhi unajifunika au jioni unajifunika au kwa siku unajifunika mara kadhaa wakati fulani.
Alitakiwa awe anajifunika mchana nje kwa jua, anakaa nje pembeni, hata kama hakuna jua, nje tu sehemu hakuna kinga ya mti au nyumba,
Mm. Mm. Mm.
na anajifunika kama madakika kama 10 tu hivi, alafu unarudishwa tena ndani kwa siku mara moja, na ni mchana, siku 21
Mm. Mhm. Kwa wakati huo wote mdomo wake bado ulikuwa uko wazi tu, yuko wazi, anashindwa kufumba mdomo.
kabisa. Alipewa mwavuli kama mdomo uko wazi na atembei na hali chakula ilikuwa kwa shida, yani chakula kinasukuma mpaka kwa koo kule, ndio sasa atameza tu, lakini mdomoni kikitiwa haezi tafuna, haezi funga mdomo hata.
Mhm.
Basi wakampeleka mama akafanyia utaratibu huo.
Mm.
Kabla hata hujafika siku 21 mdomo akawa anafunga, akawa hata anajaribu kutoa maneno, kuongea kidogo kidogo hivyo, na baada ya siku 21 jamani, mama akapona kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Tukio likashangaza watu sana, watu wakawa wanashangaa, da, mambo gani tena, ndio miujiza au gani?
Mm. Mm.
Hilo ni moja. Lingine ni la mzee mwingine wa kijijini tu hapo.
Mm.
Kabla huyo mzee, nakumbuka kuna mama mmoja alikuwa anaitwa, watu walikuwa wanamuita auntie. Auntie Kiswahili ni shangazi.
Yeah.
Alikuwa mama tajiri sana wa soko jirani tu hapo, tajiri sana kupindukia.
Mm.
Alikuwa anafanya biashara ya nafaka hizi, maharage, mahindi, pojo, hizo nafaka tunazielewa.
Mm. Mm. Yeah, nafahamu.
Na alikuwa anafanya si kidogo kidogo kuuza eti kilo 10. Huyo alikuwa anafanya na matrela matani mingi, anauzia maroli mingi sana nafaka kwa wingi.
Mm. Mm.
Na alikuwa anaheshimiwa soko lote, karibu mkoa mzima alikuwa anaheshimiwa yeye, kwa sababu alikuwa ananunua kila sehemu kwa wingi.
Anti huyo.
Na ndiyo huyo sasa.
Ndio.
Sasa kwa sababu ya hiyo biashara yake kubwa na ni tajiri, akawa na wafanyikazi wengi sana na anaheshimiwa kweli kweli.
Mm.
Huyu naye, huyu shaka wetu, huyu daktari wetu anaitwa Ibrahimu.
Mm.
Kama nadhani kuna watu wanaweza mkumbuka nikisema jina lake, anaitwa Ibrahimu yeye.
Mm.
Ikawa sasa Ibrahimu na yeye anakaa ana ofisi kwa hiyo soko ambayo huyu mama anti pia ni mfanyabiashara wa soko hiyo hiyo.
Mm.
Sasa wakaja wateja kama kawaida kununua vitu kwa huyu mama, lakini wateja waliokuja walikuja Waarabu.
Mm.
Waarabu walitokea Mombasa, lakini wenyeji wao sasa wenye kununua walikuwa watu wametoka Iraq, Waarabu wa nje sasa.
Mm.
Wakaja Mombasa, wakapatana na Waarabu wa Mombasa ambao wanaelewa Kiswahili.
Mm.
Ikawa sasa wakawaambia dili ya biashara ya kununua nafaka sasa tutapata wapi? Basi wakaanza biashara kutafuta manafaka kila sehemu.
Mm. Mm.
Sasa harakati za kutafuta tafuta wakajikuta wamefika soko ya kwetu.
Mm.
Si kawaida, unajua Waislamu wakitembea, kitu cha kwanza wao utafuta ni wapi kuna Waislamu wenzao au msikiti.
Ndio.
Walipofika hiyo soko yetu sasa, wakauliza hali za huku kwema, kuna Waislamu huku?
Mm.
Wakaambiwa kuna Waislamu lakini ni wachache sana. Anayejulikana huku ni mmoja tu anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu sasa ndio huyu daktari wetu.
Mm.
Akasema basi tupelekeni kwa Ibrahimu. Wakaletwa kwa ofisi sasa ya Ibrahimu, sasa daktari wetu huyu.
Mm.
Wakakaa hapo wakazungumza nini nini, salamu salamu. Basi wakasema sasa ujio wetu huku ni sisi wafanyabiashara wa mpaka tunazitafuta kwa wingi sana.
Mm.
Sasa tutaweza kuzipata wapi huku? Wewe ndio mwenyeji.
Mm.
Ibrahimu naye akatuma vijana wake akawaambia, nendeni, ni wapi tunaweza pata hizi?
Hapo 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 naona sauti imepungua, umekaa mbali kidogo na simu ama?
Niko karibu hapo, nilikuwa nakunywa maji.
Ah, okay, hapo sasa, hapo unasikika vizuri. Ehe, Ibrahimu akafanyaje?
Ibrahimu akatuma vijana wake wa mkono tu wa sokoni pale, akawaambia ni mwendeni mtafute kama kuna sehemu tunaweza pata hizi vitu nafaka hizi kwa wingi.
Mm.
Wakamwambia hata si kutafuta kwa anti, kila kitu kinapatikana kweli.
Mm.
Basi iteni anti hapa akuje. Anti akapigiwa simu akakuja sasa pale kwa Ibrahimu.
Mm.
Ibrahimu na Waarabu wenyeji wake sasa. Haya sasa si ndio mazungumzo anti, niko na wateja hivi na hivi wanahitaji nafaka kwa wingi, ndio hao sasa, ongea na wao.
Mhm.
Wakaongea wakaongea, wakaelewana bei na namna itakavyopatikana. Ikawa sasa wakaelewana watachukua tani, ilikuwa tani 10, wakaelewana tani 10.
Mm.
Na kweli zikawa anti ako nazo mingi kwa wingi sana zikapatikana.
Mm.
Sasa ikafanywa utaratibu wa kupakia kwa magari iondoke na malipo, wakamlipa pesa zote.
Mm.
Na nakumbuka nilisikia ilikuwa ni milioni 5 sijui na ngapi, na wakalipa cash yote mara moja.
Ya Kenya. Milioni 5 ya Kenya.
Milioni 5 ya Kenya ni pesa mingi sana hiyo.
Nyingi sana.
Basi sasa si wakaondoka sasa na mzigo baada ya kama siku 5 hivi wakatayarisha, alafu mzigo ukapakiwa kupelekwa Mombasa bandarini.
Mm.
Baada kama mwezi mmoja wakakuja tena,
Mm.
wakarudi tena wale Waarabu wanakujia mzigo tena, wakachukua mzigo wakachukua na, lakini wakalipa pesa nusu, wakabaki na milioni 2 ya anti sasa.
Ahe.
Na akakubali anti waende na deni, wakirudi tena watakuja kulipa, na wao wakaondoka na mzigo.
Mm.
Sasa mzigo wanapeleka ng'ambo huko Uarabuni, sijui kitu gani kilisababisha wakachelewa kuja, wakamaliza miezi 3 hawajarudi.
Mm.
Anti sasa akamuingilia Ibrahimu sasa daktari wetu, akamwambia wewe ndio ulileta wale watu, kama mlikuja kunitapeli na wao, nataka pesa yangu mimi.
Mm. Mm.
Ibrahimu akamwambia mimi bwana, mimi nilikuita mara ya kwanza mkaelewana nao bei. Hii mara ya pili mimi hata sijui walichukua kiasi gani, sijui mlilipana yote au hamkulipana yote, na isitoshe pia mawasiliano wewe unayo na wao, mimi nihusu wala sijawahi pata chochote faida hapo kwao na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Anti kabisa kabisa kabisa, lakini anti naye alikuwa tajiri sana, kumbe naye utajiri wake ni wa mambo ya ushirikina.
Mhm.
Wengi sana, wengi wenye nguvu kweli kweli.
Anti huyo.
Huyo anti huyo sasa alikuwa na mashetani sana, wengi sana, wenye nguvu na uwezo mkubwa sana.
Mhm.
Basi akaenda polisi kushtaki polisi, na unajua wenye pesa wakienda polisi
Wanasikiliza.
wanasikiliza sana na wanalipa pesa yoyote ufanyiwe chenye anachotaka.
Mm.
Akaenda polisi tauni nyingine, polisi ile kubwa, kituo kikubwa cha polisi, tauni ndogo inaitwa Kibwezi.
Mm.
Nadhani kuna watu watasikia Kibwezi tu, inajulikana ni soko kubwa hiyo.
Kibwezi, Kenya hiyo.
Kenya hiyo tu ni mji Na mji wa kwetu sasa.
Mm.
Akaenda polisi hapo Kibwezi akaripoti.
Mm.
Ilikuwa siku ya Jumanne sasa, ambayo ni siku sisi tunafanya kazi sasa. Ibrahimu anakuja kazi, tunapiga kazi.
Mm.
Sasa mama alimfanyia timing kwa sababu kazi huwa tunaanza saa 7:30 kuelekea saa 8.
Mm.
Polisi walikuja kumkamata saa 6. Ashajiandaa tayari anataka kuelekea kwa kazi, polisi wakakuja wakamkamata.
Mm.
Lakini kuna kwa sababu na yeye pia ni tajiri pia, si ukamataji wake hukufanywa kama ule ukamataji wa mwizi wa kuku. Yeye aliambiwa kuna kesi hivi na hivi na hivi, unahitajika kituoni.
Mm.
Akapelekwa kituoni. Kituoni, kufika kituoni akaambiwa sasa hakuna kuondoka, ni kufungiwa tu, mashtaka yako ni haya na haya na haya, ni hivi na hivi na hivi.
Mm.
Lakini akafungiwa chumba, ofisi fulani tu hapo, hakuwekwa seli kama mahabusu wengine wa kudharauliwa.
Mm.
Wekwa kwa seli akakaa. Sasa sisi tunashangaa, simu zikaanza kupigwa, jamani, Ibrahimu kashikwa, Ibrahimu ameshikwa, nini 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 hivi. Watu wakasikia wengi Nairobi, watu wakapigiana simu. Unanipata?
Nakupata.
Watu wakapigiana simu, hasa Wasomali ndio wateja wengi sana, wakapigiana simu. Sijui kama ushawahi kaa na Wasomali, wanakuwa na watu wa udaku sana, wanapenda umbea kweli kweli.
Kwa Somalia.
Wakapigiana simu wakapigiana simu mpaka wale wa Ulaya wote, daktari yetu ameshikwa, nini nini nini.
Mm. Ikawa story kubwa.
Kubwa sana yani, baada ya kama dakika 30 kituo chenyewe walijaa watu karibu 500.
Mm.
Huyo mama anti na yeye akawa anatembea pembeni huko anasema, nimeshika Mungu wenu leo, Mungu wenu yuko ndani, nimemshika. Nyinyi mnamuombaga kama Mungu, mnamfanya ndo mkubwa, nimemshika leo hapa ndani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi naye pia nikaelekea huko kumwangalia.
Mm.
Nikaenda nikamwona, ilikuwa kwa ofisi na alikuwa hadi machozi inamtoka.
Bwana Ibrahimu.
Ibrahimu mwenyewe anasema sasa mimi nimeshikiwa nini? Mimi sihusiki, hakuna biashara, mimi niliingia ndani, mimi nilionyeshana tu, mimi nilifanya kazi kama mbroka. Mbroka mnahitaji kwa Kiswahili chenu dalali.
Ah, dalali sawa.
Na hakuna kitu nilipata, sijaipewa hata kitu kidogo ya shukurani na wao. Nini mimi naulizwa.
Mm. Mm.
Sasa pale sasa ndio tuliona sasa makucha ya Ibrahimu, sasa makucha yenyewe. Wacha anti yake vitu zake zilikuwa sosa kidogo tu, ni kama kachumbari.
Mm.
Akakaa ndani hapo akasema mimi niko tayari nikae hapa mpaka huyu mama aridhike.
Mm.
Lakini simu zikapigwa sana mpaka rais ikamfikia rais wa Kenya sasa.
Amewapigia polisi.
Hakupigia ni wenye pesa, watu wengine wa upande sasa wateja wake wa Ibrahimu sasa, kwa sababu yeye amehudumia watu wengi mpaka wanasiasa.
Mm.
Mpaka simu ikafika kwa rais wetu wa Kenya akasema aachiliwe mara moja, kama ni dhamana ama ni kulipana walipane nje, aachiliwe mara moja.
Wakati huo alikuwa rais ni nani?
Wakati huo rais ni huyo rais anaitwa Kibaki, ule mstaafu mwingine,
Ah, Mwai Kibaki.
Mwai Kibaki ndio.
Sawa.
Akasema aachiliwe, na kweli akaachiliwa, lakini alipoambiwa ameachiliwa yeye akasema siondoki, sitoki.
Mm.
Akabishana bishana, watu wakambembeleza tu tuache tu tuende tu. Watu walikuwa wameleta magondoro, blanketi, zile vyandarua za umbu mingi sana wanamletea mingi, zikawa karibu 50.
Ili aweze kulalia akiwa jela.
Aweze kulalia pahali pazuri. Mpaka sisi tukazichukua. Mimi mwenyewe nilichukua godoro 2 na chandarua neti moja, na wengine pia wakachukua chukua na tukaondoka.
Mm.
Sasa mama akabaki, Ibrahim sasa akaachiwa, tukabembeleza yeye, tukaondoka tukaenda nyumbani.
Mm.
Tulipoondoka kwenda nyumbani sasa siku hiyo naona hatukufanya kazi.
Mm.
Jumatano kesho yake sasa tukaelekea kazi.
Sasa kuna tofauti ya Ibrahimu na marohani wake.
Tofauti yao ni ipi?
Wakati tuko na yeye tunaongea na yeye kama mtu.
Mm.
Lakini wakati na wao wakimuingia huwa lugha inabadilika, wao wanaongea lugha nyingine na sauti pia huwa inabadilika.
Mm. Mm.
Ijapokuwa mdomo ni ule wake tu.
Mm.
Basi sasa tukaelekea kwa kazi Jumatano.
Mm.
Ingia kazi Jumatano, sasa yeye akajitayarisha, watu wake wakamuingia sasa hao rohani wake.
Mm.
Akaingia, wanacheka, wanasema binadamu, mwanadamu ni mtu mwenye akili ndogo.
Mm.
Mwanadamu hujisahau alipotoka.
Mm.
Lakini binadamu yeyote hawezi simamisha kazi yetu. Alijaribu, lakini tuko na yeye.
Mm. Mm.
Yaani hiyo anamaanisha sasa yule mama anti sasa.
Mm.
Basi sisi sasa tukapiga kazi tu, tukapiga kazi, tukapiga kazi.
Mm.
Kuna mambo mengine sasa ya mwenye kazi sasa Ibrahim sasa yeye mwenyewe ndo anayajua.
Mm.
Yule mama alianza kuumwa.
Yule anti
Anti sasa akaanza kuumwa, akaumwa, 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 akaumwa sana.
alikuwa anaumwa nini?
Mwili mzima watu wanauma hata hajui nini, na hospitali anaenda anapimwa, anaambiwa malaria, sijui anaambiwa infection, magonjwa madogo madogo tu, lakini akitibiwa hakuna.
Mm. Mm.
Mama akaumwa, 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 akapelekwa hospitali kubwa, hospitali ya Kenyatta, ile hospitali kubwa sana Kenya hapa.
Mm. Mm.
Akalazwa kule, kulazwa kule. Sasa watu wake si wana pesa, wana uwezo hata kumpeleka nje ya nje,
Mm.
lakini ilishindikana, ikawa vipimo vikasema akisafirishwa kwa ndege anaweza fariki kwa njia. Kwa hiyo atibiwe hapa hapa, kama ni daktari mtaalamu mkubwa wamuite kutoka nje, lakini yeye asisafirishwe kwa ndege.
Mm. Mm.
Basi mama sasa akakaa hospitali kuu ya Kenyatta karibia miezi miwili hivi.
Mm.
Sasa siku za mwisho mwisho nasikia alikuwa anatumana anasema, mama alikuwa anatumana anasema, tafadhali muongeni na Ibrahim, mwambieni nimemuomba pole, nimemuomba pole, nimemuomba pole.
Mm. Mm.
Ibrahim anakuja anaambiwa mama anaomba pole. Ibrahim naye anasema mimi nishamsamehe, kama kuna shida nyingine aende huko kwa kazi huko aombe rohani pole.
Mm. Mm.
Watu wakikuja kwa kazi pale kuongea na rohani, rohani anasema mimi sisi hatukukosana na yeye, aombe Ibrahim pole.
Mm.
Zungusho huku, zungusho huku, zungusho huku. Mama akafariki.
I say story ya anti ikawa imeishia hapo.
Ikaishia hapo. Lakini sasa alikuwa na binti yake unaona sana kama yeye, na nadhani alikuwa anajua siri za kazi yao yeye na mama yake
Mm. Naye alikuwa na hela.
sana sana. Si yeye ndo mdogo wa mama yake kwa biashara,
Mm.
akawa naye anajua siri za kazi za mama yake, naye atatafuta njia yoyote ile aliyesababisha kufa kwa mama yake, yeye na yeye watajuana.
Mm. I say.
Akaanza sasa na yeye vibwanga zake sasa, sijui alitembea wapi na wapi na wapi.
Mm.
Ni kama kana kwamba anataka hata kuangusha Ibrahim sasa.
Ibrahimu alifanyaje?
Alienda kwenye anajua sisi hatujui, akaenda kutafuta maushirikina zake huko, angushe sasa Ibrahimu, auwe Ibrahimu sasa. Nini shida nini? Mpande yako mtandao uko vibaya,
Naam, nakupata.
lakini kuna kelele kelele kidogo hapo, sikupati vizuri.
Hapo hapo unanipata?
Ehe, nakupata sasa. Kuna kisauti kibaya kilikuwa kinatokea hapo sasa hivi, lakini iko sawa.
Aya, sawa.
Basi msichana wake akasema na yeye atajuana na Ibrahim sasa.
Mm.
Kama ni madawa, wacha wazunguke pamoja sasa, watajuana nani ndume.
Ndio.
anakojua akaelekea huko. Sasa sisi tukiwa kazi huku, taarifa zote rohani wanazijua tu anachokifanya.
Mm. Mm.
Hadi wanaangalia tu, wanasema huyu kaelekea Tanzania kutafuta madawa, kaelekea wapi?
Mm.
Mwanadamu maskini.
Mm.
Basi akaenda akajipanga na madawa yake na akakuja na majini mengi sana.
Mm.
Akakuja akatega kwa barabara, anategea ile barabara Ibrahimu anapitanga na gari yake.
Mm.
Alipotega sasa Ibrahimu naye kuja kupita hapo,
Yeah.
sijui kuliendaje, mavitu sasa zikatoka zenyewe zikaenda kumvaa huyo binti yeye mwenyewe, kuliko zimwingie aliyetegewa, zikatoka mbio zenyewe zikaenda kumvaa huyo binti,
Mm.
alafu zikampagawa. Akawa sasa anasema, ulikuwa unatutuma kwa mtu huyo, unatutuma kwa huyo huyo, hatuwezani na yeye, wewe mjinga sana, tumeenda na wewe.
Mhm.
Unanielewa hapo?
Nakuelewa.
Zikamvaa zenyewe zikasema, kwenye ulikuwa umetutuma hatuwezi huko, tunaondoka na wewe mwenyewe.
Ukawa umemgeukia.
Wakamgeukia sasa, akaanza kuhangaika na yeye, kuhangaika kuhangaika kuhangaika, usiku halali usiku, yani ni kana kwamba kuna mawe yanaekelewa kwa mwili, yana nguruma usiku wote, hatoi sauti, ni kunguruma tu kama ng'ombe anachinjwa.
Mm.
Asubuhi ikifika, anaambia watu, tafadhalini mwendeni mtafute Ibrahimu, mwambie anisamee, usiku wote mimi namuona anataka kunichinja, naona anataka kunichinja.
Mm.
Hivyo hivyo, tibiwa tibiwa, wapi wapi, akaanguka na yeye pia
Naye akafariki.
akafariki. Sasa ngoma ikabaki sasa kwa wale mapolisi waliokuja kumkamata, sasa wale watatu.
Mm.
Hao watatu na wao wakaanza midomo yao tu kusema ule mtu ni mchawi, Ibrahimu ni mchawi, lakini tutamuua sisi,
Mm. Mm. Mhm.
tutamuua sisi, risasi huwa haijui uchawi, tutamuua tu.
Mm.
Walipojipanga, sijui sasa walilipwa kwa wamuue au ilikuwa kwaje.
Mm.
Kuna siku walijipanga wamvamie kwa njia, kwa sababu kulikuwa na wiziwizi barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi.
Mm.
Wakapanga kwamba watapiga gari yake marisasi mingi sana wamuulie hapo, alafu wasingizie kwamba walikuwa waizi.
Mhm.
Na wakatega kabisa barabarani, wakakaa wakamsubiria saa 3 akitokea kazi, saa 3 ya usiku.
Mm.
Siku hiyo wamejitayarisha kwa barabara hapo, na walieleza watu wawili wa barabarani hapo, watu wa stage pale barabarani, wakaambia kwamba mpango wao ni mpango fulani fulani.
Mm. Mm. Mm.
Ilitokea trela hizi kubwa, trela za mzigo ilipita hapo,
Mm.
ikawavaa wote na gari ya polisi wote, sagika sagika barabarani wote,
Aise.
hata gari ya yenyewe haikubaki chochote, wenyewe hata nyama nyama zilikuwa za kuokota.
Mm. Ni hatari.
Habari yao ikaishia hapo.
Mhm.
Ikabaki sasa OCS wao. OCS kwenu mnaita RC,
Mm.
mkuu wa kituo.
Ni RC sijui ni OCD kitu kama hicho, sina uhakika sana.
Kwetu huku tunaitanga OCS, mkuu wa kituo.
Mhm.
Akabaki sasa yeye, na yeye alikuwa mpango na askari wake, si ndio?
Mm, ndio.
Yeye na yeye alianza kuumwa na mwili, akaumwa akaumwa akaumwa, akakonda, akawa anafanana kama mbao,
Akawa amekonda kama mbao,
anafanana kama mbao ya kuchonga,
yaani kiwembamba au kwa rangi.
kiwembamba, akakonda kabisa, akawa ni kama toothpick ile watu huchokora nayo meno baada ya kula nyama.
Mm.
Pelekwa wapi kwa waganga kutibiwa, pelekwa wapi? Anaambiwa kwenye kokote akienda, anaambiwa jamani, ugonjwa wako tutauona, lakini dawa hatuwezi tukakutibia sisi, nenda kwa mtu fulani fulani ambaye mlimfanya hivi na hivi, muombe kabisa, yeye ndo anaweza kukutibia.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa zunguka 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 zunguka, ai, mwisho ikabidi wakakuja
Wakarudi tena kwa Bwana Ibrahimu.
kwa Ibrahim. Mimi mwenyewe hata nilikuwa nawasaidia watu wake kumbeba kumuingiza ndani.
Mm.
Anaingizwa ndani, anaambiwa jamani, hakuna dawa yako, wewe muombe Mungu.
Mm.
Ulichokifanya kisameheki, Mungu tu ndiye anaweza kukusamehea.
Mm.
Kuna dawa tulikuwa tumempatia, anatoka nje, anapelekwa. Akakonda akakonda, kazi naye kule akafutwa kwa sababu haji kwa ofisi afanyi kazi, akafutwa kazi.
Mm.
Jamaa akakonda akakonda, akawa haongei, akafanana kama wale waathiriwa wa ukimwi,
Mm.
naye akaanguka pia, akaishia hapo.
I see.
Sasa utajiri wa anti nao ukamalizika wote.
Mm.
Lakini sasa vitu vyake alivyokuwa anafanya kazi nazo, majini zake.
Mm.
Kwa hiyo soko kuna mti mbuyu mkubwa sana
Mm.
ambao si unajua mbuyu unachanuanga majani. Kuna kipindi ya kuwa na majani, alafu kuna kipindi kingine unakauka wenyewe tu, lakini si eti unakauka uanguke, unakuwa una majani. Ikikaribia msimu wa mvua unatoa majani.
Mm.
Lakini sasa huo mbuyu hapo soko hiyo ulikuwa muda wote una majani tu, una majani hadi huku chini kwa shina yake kuna meamea nyasi nyasi kidogo.
Mm. Ah, okay.
Kumbe yeye vitu vyake alikuwa anaviweka hapo, alafu usiku watu wa mji sasa walikuwa wanachota maji na kuja kumwagia kwa huo mbuyu bila wao kujijua.
Mm. Mm.
Watu tu wanatoka tu usiku wa manane wanachota maji na kuja kumwagia hapo bila wao kujijua. Unaona madawa yake alivyokuwa makali,
I see. Yaani mtu anaenda kufanya kitu bila yeye mwenyewe kufahamu.
bila kujijua kabisa, wanaenda wanachota maji kwa wingi, wanakuja kumwaga hapo. Ndio maana ilikuwa inamea nyasi peke yake, chini kuna unyevunyevu na mbuyu wenyewe huwa haukauki, una majani muda wote.
Mhm.
Kumbe nguvu yake alikuwa ameivikia hapo, alafu inazubaisha watu wanakuwa hawajielewi, wanaenda kumwaga maji pale.
Mm.
Sasa baada ya yeye anti kuondoka na msichana wake pia kuondoka, utajiri wake ukaishaisha.
Mm. Mm.
Ndio sasa tukaambiwa sasa kuna vitu hivi na hivi na hivi kwa ule mbuyu, sasa inabidi tuende tuziondoe,
Mm.
na tunatuma sasa sisi sasa na mkuu wetu sasa Ibrahimu sasa mdogo wetu.
Na kwa wakati huo wewe tayari umeshapanda cheo, unajua vitu vingi.
Nimeshapanda cheo, mimi niko hapo ndani, mimi ni mkubwa, mimi ni namba 2 sasa kwa ukubwa.
Ah, okay.
Kuna kitu tulikuwa tunafanyanga inaitwa kandanda, na si ile kandanda ya kucheza mpira, jina tu ni hilo hilo, lakini ni jina ya kazi tulikuwa tunaitanga kandanda.
Mm.
Ni kwamba kama kuna mji, kuna soko fulani inakisiwa kuwa ina washirikina wengi sana,
Mm.
sisi tunabeba dawa hiyo yetu, tunaenda kwa hiyo soko, tunazunguka soko yote mzima tukimwaga hiyo dawa.
Mm.
Soko yote hata kama kubwa aje, tunapita huko pembeni, huko mwisho wa soko tunaizunguka yote tukimwaga dawa.
Mm.
Baada ya hapo masoko hivyo.
Ndio.
Kama huwa unafanyanga biashara na utajiri wa hizi vitu, tulikuwa tukifanya hiyo kandanda yetu kwa soko, hiyo yote inakamilika, inaishia hapo.
Mm.
Sasa tulienda tukafanya kandanda kwa hiyo soko ambayo anti alikuwa mmoja wa wanabiashara hapo,
Ndio.
na kwa sababu yeye hayuko na msichana wake hayuko,
Mm.
ikaonekana hapo kwa hiyo mbuyu hapo, ikawa kuna mtu anaonekana hapo, mtu mweupe anapotea, kuna sauti inalia hapo, anasema hatutoki, hatutoki. Kuna sauti inalia hapo, hatutoki, hatutoki.
Hiyo sauti mlikuwa mnaisikia nyie?
Hata watu wa soko wote walikuwa wanaisikia. Sisi tulifanya kandanda na tukaondoka.
Mm.
Baada sisi kuondoka sasa, wanasoko ndio walikuwa wanasema kuna kimtu, wanaona kimtu kina nguo nyeupe kirefu sana na kinapotea ghafla, alafu kuna sauti zinalia hapo za kama watoto kama watu wakubwa, hatutoki, hatutoki, hatutatoka.
Mm.
Sasa ikabidi watu wakakuja wakasema, jamani, hatulali bwana, maeneo fulani hapa kwa soko kuna vibwanga tunaona, tunasikia hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Basi sasa na sisi tukatuma tena, tukaambiwa hapo kuna hivi na hivi na hivi, tukapewa mikono sasa, tukapewa nguvu, ile nguvu sasa ya kwenda kuziondoa, kwa sababu yeye Ibrahim huyo aendaje yeye kufanya kazi pepeni, yeye kwa ile sehemu yake kufanyia anafanyia hapo, akishaondoka huwa hawezi fanya kazi pahali pengine. Kama mnataka kazi mnakuja tu pale pale, lakini anatuma mfanyikazi.
Ndiyo.
Sasa sisi tukatumwa kwenda sasa kuondoa hizo vitu, tukaelekeza tutaenda kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, ndio tutapata hizo vitu.
Mm.
Tukaelekea, tukaenda, tuliambiwa tutaenda kuchimba chini ya mbuyu huo.
Mm.
Tukaenda tukachimba, tukichimba mashimo matatu. Kila sehemu tukichimba tulikuwa tunapata chupa refu nyeupe na damu ndani, alafu damu nusu, alafu kuna kitu kama mdoli wa mbao. Unanipata?
Nakupata, nakupata.
Tukichimba tunakuta chupa yenye damu nusu, alafu kuna mdoli ndani wa mbao. Alafu mdoli wenyewe mdomoni, kwa sababu una mdomo pia, mdomo unafanana ni kama uko hai mdomo wenyewe, yaani ni kama mdomo wenyewe ni wa nyama, ni kama wa binadamu, lakini mdoli wenyewe ni wa mbao. Lakini sehemu ya
Hebu hold on kidogo, hold on kidogo.
kichwani.
Usikate simu.
Aha.